We are back. Thank you so very much for staying with us. And in case you're just joining us, welcome to Kenya's Gold, where the focus of the day is on coffee farming in Kenya as we continue exploring the streets of the United States of America. So the reason as to why we're here in the airport here at Minneapolis is because we will be boarding a plane to Idaho, a different state where we will be meeting large-scale farmers, and we will also be exploring technology that is being deployed here in the United States when it comes to all matters agriculture. So do stick around for that and a lot more. But before we board that plane, how about we go back to Uasin Gishu County and learn about how farmers are now partaking coffee farming in Kenya. This will be a continuation of the Farmers Baraza that we started last week. Why are they all in coffee farming? You get to find out in our continuation starting now. Alright, so wacha nikuje hapa kwa Mr. Peter aniambie kama sisi wakulima wa Uasin Gishu County who over the years we have been supplying enough maize to the country, kwa sababu sisi ndo tumejulikana kama mabingwa wa kupanda mahindi. Tufanye aje so that as much as we are growing coffee now, pia na mimi nataka wakulima wapate pesa. Si unaona mnapata madola sasa mnafurahi. Nataka tuendelee hivyo, lakini pia tufanye aje ndo tusiachane kabisa na kile ambacho tunakula kila siku, kile ambacho kinapatia taifa chakula.
Nashukuru. Nataka nianze nikisema ya kwamba kazi ya ukulima ya kahawa sijaanza muda mrefu. Nimeanza 2022. In fact, kahawa zangu saizi ndio zimeanza kuflower. So hii shilingi ama dola ya kahawa sijaonja, lakini natarajia nitapata.
Lakini unatarajia very soon.
Na nilipewa motisha sana na wenzangu, hasa Bwana Joseph pale ambaye alifanya kwa muda mrefu na wengine. Kuna mzee anaitwa Mzee Wilson Chuma ambaye tuko na yeye supervisor kwa sako yetu, amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Sasa nikija kwa swali lako kwamba Uasin Gishu inajulikana kuwa bread basket ya nchi hii, hasa kwa ukuzaji wa mahindi. Hiyo ni kweli. Sisi tumeanza tu ile tunaita kudiversify ili tusitegemee uchumi wetu usiwe tu kwa mahindi.
Right.
Any other crop inategemea also aina ya weather fulani. Ikibadilika mambo mengi yanafanyika. So kuna challenge ambayo tumepata kama wakulima ya mahindi. Kwanza mahindi yalianza kupatwa na wadudu tunaita army worms, fall army worms.
Fly armyworm, fall armyworm.
Na usipoweka dawa zinaharibu kabisa, hutavuna kitu. So kuna wakati nilifanya hivyo na sikuwa nimejua, I didn't get anything. Pata tu kidogo, mengi ikaoza, eka 5 ikaoza, nikaona hii ni hasara.
Eka ngapi ya shamba? Oh. Na tuseme kwa hiyo eka 5, cost of inputs, ile pesa ambayo ulikuwa umetumia kusimamisha hiyo shamba, ulikuwa umetumia kama roughly how much?
Yeah. Wakati huu gharama ya kuzalisha mahindi ni 50,000 per acre. So ukifanya eka 5, that is 250,000.
50 times 5, 250,000.
Hata kuanguka namna hiyo ama kuamuka ni ngumu sana, mpaka pengine usaidiwe. So nikaona afadhali tuende to diversify, lakini sijawacha kazi ya mahindi. Hata wakati huu niko na mahindi.
Umepunguza sasa eka ngapi?
Nimepunguza saa hii kahawa yangu ni miti 1500, that is 1.5.
Na eka yenye imebaki kwa mahindi ni ngapi?
Bado iko eka 5 zingine, lakini si ati saa hii ninaweka dawa. Lakini ukifanya gharama unaona ni very expensive. Na usipokuwa na capital ya kutosheleza wakati unalima mpaka wakati unavuna, ukiwa na kasoro ya pesa katikati hapo unaweza anguka vibaya sana. Hasa wakati ya kuspray. Kama una pesa za dawa, ujue ya kwamba fall armyworms itaharibu mahindi yako and that will be the end of it.
Tamaliza mahindi yako.
So encouragement ambayo anampa wakulima katika Uasin Gishu ni kwamba ingawa tuna diversify, tumeingia mambo ya kahawa na tulipewa motisha sana na gavana wetu, hasa Bwana Madoka alipoanza pale na Bwana Chelili naye akakuja, bado anaweka hiyo motisha kwamba we diversify. Na diversification hapa wengi tumeingia kwa mambo ya kahawa. Kwa hivyo bado tuko na mahindi, lakini Zaidi tunataka kuhakikisha kwamba kahawa tumeweka juu kwa sababu ya bei yake. Lakini mahindi vile vile ya kujilisha. Unajua ubaya kasoro tu ya kahawa ni kwamba huwezi enda ukaanza kuvuna na kukula kahawa huko directly.
Ukule kahawa.
Kwa hivyo lazima tuwe na shamba ya mahindi, alafu tujilishe na kulisha wale watu wengine vile vile.
All right.
Kenya inatutegemea kama Uasin Gishu, na hiyo inajulikana kwa mambo ya kupanda mahindi. Kwa hivyo hata mkisikia kwamba leo tumeingia kwa kahawa, bado tuna shamba kidogo kidogo ya mahindi.
Ya mahindi. So what you should take home is you're not abandoning maize, you're just crop diversifying.
Very good. We
Diversification. Ndio pia wakulima wapate dola.
are not abandoning. Wapate dola na vile vile wapate chakula.
Very nice.
Haina haja kupata dola na uko na njaa na uanze kutangatanga kutafuta chakula kununua. At least ujitosheleze kwa nyumba yako. Uwe na chakula cha kukula na vile vile uwe na pesa. Na tukaona pesa ni kwa kahawa.
Great.
Chakula ni kwa mahindi.
Mr. Joshua, nataka unizungumzie, nikiangalia Cooperative Society yenyu, najua imewajenga sana na nafurahi kwanza mko na young people na kuna wengine nilikutana nao kwa shamba, lakini nataka kuuliza wamama wako wapi kwa Cooperative Society?
Behind every successful man there is a woman behind. Na nafikiri wale wametutia nguvu sana na wale wanatusukuma nyuma yetu ni mama katika boma, haswa kwa mfano wakulima ambaye wako mbele yetu siku ya leo, nyuma yao ni kina mama wa nguvu, wamefanya kazi. Kwa mfano katika boma langu mama ni mwanachama wa cooperative hii na zaidi yeye husika na mambo ya dairy farming, na wazo yake kuu ndio hata yeye ni alinisukuma zaidi tuachane sana kufikiria sana mambo ya mahindi kwa sababu tulikuwa na changamoto mingi sana. Akasema wacha tuangalie nyanja kama ya kulima kahawa. Na nimesema hapo tangia mwanzo 2020 nilianza na miche 50 na kurudumu hiyo imetupa ndio nikasema mwaka jana tulipata kwa kilo moja shilingi 400, lakini mwaka huu nafikiri tuliweza kufikisha 75 kilos.
Right. All right. So you can confirm mko na wanawake kwa society yenyu.
Yeah, tuko na wanawake kwa
Mko na wanawake na hao wanawake wako kwa leadership pia ya society.
yes,
Yes. Wanawake wanapata cheo kama gani kwa society yenyu?
kama mwandishi,
Vice chair ni a lady. Yeah. Very nice.
yes, treasurer.
Na treasurer.
Treasurer, si ndo tunajua kushika pesa. Yeah. Mr. Dennis, unajua kuna vijana wadogo kama wewe ambao wanataka kuingia kwa ukulima lakini wanatupatia ile excuse ya hatuna shamba. Wewe ndo convince mzazi wako akupatie shamba. Ulienda na story gani hiyo mpaka akaingia box, ndo wengine ambao wanakusikiza waweze kuingiza wazazi wao box vizuri?
Kwanza mzazi unafaa umheshimu. So mara ya kwanza nilimapproach mzazi nikamuuliza shamba ya kupanda mahindi and I did well. Nilipanda mahindi nikafanya vizuri, mazao ikakuja, sikuchezea mazao ya mapato yenye nilipata, nikarudisha kwa shamba and I requested that extra na akanipea shamba. So in 2023 sikumwambia napanda kahawa, nikaenda nikanunua miche 200, nilianza na 200. Saa hizi ndio hiyo imeflower na nimepanda. So recently nikapata pesa kidogo, nikanunua another 400 seedlings. So hapo kidogo nikaambia sasa mahindi iko kwa shamba, niko na seedlings na ameona kazi nimefanya. So swali lako uliniambia utamwambia nini mzazi? Ni bidii na heshima.
Aha.
Yeah.
Bidii na heshima na anakupea shamba. I'll come to you, Mr. Joseph, Mr. Peter.
Yeah, thank
Mr. Peter, najua bado hujakula dola ya kahawa, uko flowering stage, lakini very soon nitakuona kando kama Mr. Samuel Korir. Umesikia bei yake?
you. Nimesikia bei yake.
Mambo ni vula eh?
Asante.
Lakini ningependa unizungumzie climate change.
Yeah.
Ukiangalia the last recent years, climate imeanza kuathirika kivipi? Tunasikia sana watu wanasema climate change inaathiri agriculture. Wakati tulikuwa tunapata mvua hatupati tena, ama kiasi ya mvua tulikuwa tunapata ni kama imegeuka.
Kuna kauka, hakukauki. Ningependa tu unipatie history ya weather hapa over the last recent years. How are we looking like, and is climate change really affecting agriculture in Uasin Gishu County?
Thank you so much, Ngina. Kusema ukweli, hilo neno la climate change limetuathiri. Sisi tumekuwa wakulima wa mahindi kwa muda mrefu na tulijua wakati wa kupanda mahindi na wakati mvua ambapo tunatarajia. Lakini miaka zikaanza kufika ambapo unapanda mahindi na hakuna mvua. Sasa utapata ya kwamba mahindi, mbegu ya mahindi inapoingia shambani kuna muda wa kukaa huko. Ikipita hapo 45 days mostly bila maji, you are sure hiyo imeisha. So baadaye mvua tena ikija inakuja nyingi mpaka pahali ambapo mchanga ni ile soft, unapata inaosha mazao yako vile vile yanaosha, yanapelekwa na maji. So wakati mwingine tunapata ile tunasema extreme. Mvua ikikosekana inakosekana kwa muda mrefu, na ikija vile vile inakuja mpaka inaleta uharibifu. Tukaona ya kwamba wakati hii mambo ya kahawa tulipoingilia kupanda, tukaona ni afadhali, kwa sababu mvua hata ikiwa nyingi haiwezi osha miti ya kahawa mpaka ikatoa, si kama mahindi ama ngano. Lakini kuna shida moja, ikikauka tena inakuwa very difficult. So wakati huu kwa sababu ya challenge ya climate, ile kitu ambayo tunahitaji sana kama wakulima ni boreholes ya maji. Hata ikichimbwa kwa sehemu moja, county government ikichimba kwa sehemu fulani, kwa shamba ya mtu fulani, inaweza kutosheleza neighbors around. Wakiweka maji tangi juu na kuweka pipes itafikia wakulima ili tuokoe.
Na nyinyi since muko kwa society, kabla mungoje county government, are those plans, arrangements, mnajaribu kujipanga kwa society yenyu mfanye, ndio msikae tu tunangoja serikali ifanye, tunangoja serikali ifanye, na mabadiliko ndio hii ya tabia nchi na haingojei serikali, hiyo inakuja tu. So are those plans, are those conversations you're having within your society to be able to have the boreholes, you know?
Yeah, kama vile umesikia jina letu Kesses Taunet.
Taunet.
Taunet ni mpya, so mambo mengi hapa ni mapya. Kahawa ni mpya na tunaanza kupata challenges kama hiyo ya maji. Na sasa tunaanza kuwa na conversation ya how to get water. Kama hakuna rain water tutafanya nini? Wakati nilipopanda kahawa yangu niliona challenge. Wakati ya dry season miche yangu ikaanza kuwa kupata sijui tutaita depression, eh? Yani zilianza kukauka hivi. Nikajiuliza kama ningepata maji, kama ningekuwa na maji, ninge irrigate, ningenyunyiza. So tukiwa na hiyo wazo ambayo tayari tumeanza kama society, tumeanza kuongelea hiyo ili kuona ya kwamba tupate maji yetu ambayo itatusaidia.
Good. Nice.
Ili kwa sehemu fulani ambapo wakulima wamepanda kahawa, at least wakipata borehole vile tumesema, hata kama ni sisi wenyewe tutachangia, ama county government inakuja ndani, hata national government, bora iserve those farmers around. Haitakuwa borehole ya mtu mmoja, itaserve wale wengine na hata wale ambao wanakuza mimea tofauti tofauti.
All right. Thank you so much. All right, so welcome to you, Mr. Joshua Lagat. Nimeona sana sana wakulima wa Uasin Gishu walianza kupanda kahawa around, well, apart from Mr. Joseph here who started way earlier in 2018, wengi wenyu mnasema 2021, 2022. It's like around that time ndo revolution ya kahawa ilifika hapo Uasin Gishu. Nataka tu niambie what was happening around that period yenye ikafanya wakulima wengi wapate hii injili ya kahawa during 2021, 2022.
Kwanza ningependa niseme kulitokea msisimko kubwa, kubwa sana kwa wakulima wa Uasin Gishu kwa sababu ya shida ya kuuza nafaka yao kwa halmashauri ya bodi ya kununua mahindi, hasa millers na bodi yetu ya kununua mahindi. Tulikuwa na shida mingi kwa sababu shida ya kuathirika kwa hali ya hewa. Tulikuwa na mvua nyingi, mahindi nyingi ikaharibika. Kwa hivyo wakulima wengi hawakuwa na nafasi ya kuuza mazao yao vizuri. Wale ambaye walinawiri walikosa soko kwa sababu hawakupata soko ya kuuza mahindi zao. Bei ya ununuzi ya mahindi ilienda chini. Kwa hivyo ikawa kero, ikawa challenge.
Na ikafika wakati ambaye viongozi wetu walianza kukulana vichwa. Nikizungumza juu yangu mwenyewe, kuanzia mnamo mwaka wa 2020, 2020, nilijaliwa kulima shamba eka 25 ya mahindi, na mwisho wa mwaka huo sikupata soko. Niliathirika sana mwisho.
So ukikosa soko na uko na 25 acres ambao umepanda mahindi kama mkulima, what happened?
Yes,
Hiyo mahindi ambayo ulivuna ilienda wapi?
unafunjika moyo.
Hiyo mahindi
Kitu cha niliuza bei ya hasara ili niliuza ilikuwa shilingi 2,000 wakati ya 2020 ilikuwa shilingi 2,000 kwa gunia moja.
hiyo bei ni ngapi?
Na ukiangalia mambo ya gharama ambayo umetumia inazidi, na huwezi kuwa na nguvu ya kuweza kulipa kuikidhi mahitaji ya familia. Kwa mfano wakati hiyo nilikuwa na watoto wako shuleni, watoto 4. Wengine wako university, wengine wako shule ya upili na wengine wako academies. Sasa mahitaji ikawa nzito, singeweza kubeba mzigo huo. Kwa hivyo nikaonelea niwe na nilipofunjika moyo, bahati nzuri nikafuatilia kwa makini mawazo ya gavana wetu Bwana Mandago ambaye alituhimiza tupande kahawa kwa wakati huo, na nikaanza na miche 50 mwaka wa 2020.
Kahawa. Right. Na sasa uko na miche ngapi?
Kwa wakati huu nimejikaza kiasi, niko na miche 1,000 kutoka 50 niko na 1,700.
Kutoka 50. Very good. Good stuff. Thank you so much for that.
Na kwa haya miche 1,700 nimeanza kuonja dola ya kahawa.
Tushikie tu hapo kwa dola. We take a break. A fantastic conversation we are having with coffee farmers in Kesses sub-county who are very proud members of the Kesses Taunet Coffee Farmers Cooperative Society. So when we come back from this break, tutaingilia kwa hiyo mambo ya dola, tujue wanapata pesa ngapi kwa kilo, and also we'll get deeper into matters climate change and how it has affected the farmers of Uasin Gishu County. That and more when we come back from this break.